Bana, umeona kile ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii?
Ya bwana, nimekiona na niseme tu kwanza pongezi nyingi ziende kwa mtu mzima Tembo Harmonize Jeshi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kile ambacho alikuwa anakipambania sasa tumeweza kumuona sasa kiko mikononi mwake tayari.
Wanasema yao ya yao sasa yameweza kuwa.
Yamekuwa.
Kwa hichi ambacho kimeweza kwa happen, pengine kimeweza kutengeneza maswali mengi, lakini si tu maswali, pia kimeweza kama kutoa majibu pia kwa wale wote ambao kwa kitu ambacho alikuwa na kiexpect.
Yeah. Yeah, kwanza kabisa watu wengi walizania kwamba itakuwa ni ngumu sana kuweza mwanadada Kajala kuweza kurudishwa na Harmonize katika himaya yake.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini kwa upande wa Harmonize japokuwa imechukua muda, lakini inaonekana kama limekuwa swala rahisi sana.
Ndio, ndio.
Kwa sababu hatukutegemea tu kuona katika muda mfupi kama huu mwanamama aweze kufanya mambo yote haya, kuweza kuonekana pamoja.
Yeah. Yeah.
Ndiyo kwamba wangeweza kurudiana, lakini this time wamekuja na kasi kubwa sana katika kuoneshana mahaba yao.
Ndio.
Kwa hiyo hilo tu ndo limeweza kuleta maswali mengi kwa raia, hususan mashabiki zake Harmonize pamoja na Kajala.
Na imeweza kuleta majibu, lakini pia kutengeneza na maswali tofauti tofauti, kwa sababu watu wengi hawakuamini kama hichi kitu kingeweza kuhappen kwa huu muda.
Yeah.
Na mpaka mtu unaona wako Zanzibar, wako kwenye mahoteli makubwa, hoteli kama Hoteli Verde ambayo iko chini ya mtu mzima Bakhresa, inasemekana kulala pale usiku mmoja si chini ya $300 hivi.
Yeah. Yeah, ni hoteli ambazo kiukweli kwa Bongo ni zile ambazo zina 5 star au wanasemaga nyota 5.
Yeah.
Kwa hiyo ile hawa kwenda sehemu kama zile, na kwa hali ya Harmonize kwanza naweza kusema ni kitu cha kawaida.
Kwake ni kuvunja tu kibubu kidogo kwa ajili ya kuweza kuwekeza kwa ajili ya mtoto.
Yeah, ni kitu cha kawaida. Yeah, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize alikuwa amemiss kwa muda mrefu kuweza kumfanyia mtu ambaye anamkubali au mtu ambaye anampenda. Kwa hiyo kuonekana naye sehemu kama zile ni hasa kutoka kurefresh kutokana na kile ambacho Harmonize kwanza tunaamini amepitia kwa muda mrefu.
Ndio.
Unajua mapenzi yameweza kumsumbua na yameweza kupelekea mpaka hata kuweza kumrudisha nyuma kimuziki kidogo. Tofauti na zamani ambapo tuliona Harmonize alikuwa kijana ambaye kiukweli alikuwa ni mpambanaji kwanza, lakini toka kwenye record label ya Diamond Platnumz alikuwa tuliweza kumuona alikuwa ni kijana ambaye kiukweli alikuwa na kiu ya kutaka kufika mbali haraka, lakini this time baada ya kuweza kuingiliwa na swala la mapenzi kidogo amedelay na tunaona kama kuna kauvivu fulani hivi.
Ndio. WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond. Ndio, ndio. Ambako kana kuja kama kumkumba, anakuwa achii kazi zile back to back, anakuwa atengeneze music video ambazo zinashawishi na vitu fulani kaa hizo.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Na pengine hapa tumeona sasa hivi wameanza kula bata na maisha fulani hivi yamerudia. Moja kati ya tetesi ambayo nimesikia ni kwamba video ya Mtaje iko mbioni, na tunajua kwamba ni moja kati ya video ambayo ilitoka kwenye ni moja kati ya audio ambayo ilitoka kwenye album ya mtu mzima na Harmonize ambayo ilitoka ilikuwa ni Novemba nakumbuka mwaka 2021 ambayo aliachia akiwa nchini Marekani kwenye ziara yake ya kimuziki ambayo aliita Harmonize World Tour.
Ndio. Yeah, November.
Sasa this time around pengine tutegemee kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen pia vikimhusisha mtu mzima Rajabu Abdul Kahar na pamoja na Kajala, labda masuala mengine ya kibiashara na vitu fulani kama hizo.
Yeah, tutegemee mambo makubwa zaidi na turudi nyuma tu kama ambavyo umeweza kusema wawili hawa, ni kwamba kuna video ambayo inatakiwa kufanywa, na kwa jinsi tunavyowaona wakiwa pamoja tunaweza kusema kwamba huenda labda kuna kitu kinatengenezwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ukumbuke kwamba tarehe 29 mtu mzima alikuwa na show pale uwanja wa Uhuru, lakini unfortunately ile show imekuwa cancelled na wamepostpone mpaka tarehe 2 mwezi wa 7, huku wakidai kwamba wameacha vile ili waweze kuandaa kitu kikubwa zaidi.
Ndio. Yeah. Ndio.
Moja kati ya sources zetu za ndani kabisa zimeweza kusema kwamba kitu chenye kikubwa zaidi ambacho kinasubiriwa ni hiyo video ambayo itakuwa ikimuhusisha Kajala pamoja na Harmonize. Na moja kati ya maswali mengi sana ambayo yameweza kujitokeza na watu wameweza kuyapatia majibu ni ile swala la wao kuweza kuonekana katika hii hoteli wakiwa pamoja, lakini pia wakiwa wanaogelea.
Ndio. Ndio.
Wengi wameenda mbali na kusema sio siku ya kwanza kuonekana, wameonekana kama mara mbili tatu hivi, na kupitia source za information zetu zimeweza kusema kwamba wapo katika hatua ya kuweza kurekodi video ya Mtaje.
Ndio. Mtaje ambayo ni moja kati ya video moja ambayo inasubiriwa sana kwa hamu sokoni na mashabiki wa Most especially wa Konde Gang ambaye yeye mwenyewe amekuwa akiwaita Konde Gang SC, lakini pia na watu ambao hata sio mashabiki.
Yeah. Yeah. Mm.
Tunajua ni video ambayo imeweza kwenda viral sana, ni audio ambayo imeweza kwenda viral sana, mapokezi ni makubwa na hata club nini goma likipigwa inakuwa ni kitu ambacho kinakuwa appreciated.
Mm. Mm. Mm.
Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni boss wa zamani wa Harmonize ambaye alimchukua toka mwaka 2015 na akamsaini chini ya record label WCB Wasafi, siku ya tarehe 28 atakuwa na show yake, lakini ni moja kati ya siku ambazo ziko busy anaifanyia huko Mwanza.
Mm. Ndio. Mm. Yeah.
Ni moja kati ya siku ambazo ziko busy sana kutokana kwamba siku hiyo mchana kutakuwa kuna mechi ya Simba na Yanga.
Yeah.
Hiyo ni nini ile?
Itakuwa ni nusu fainali ya FA ambayo itafanyika CCM Kirumba pale.
Ndio, ambayo itachezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba.
Yeah, kwa hiyo baada ya pale Diamond Platnumz atakuwa na show yake pale The Cask Grill.
Ndio. Ambayo The Cask yenyewe iko Rock City Mall.
Yeah, iko pale Rock City Mall. Kwa hiyo ambaye anawiwa kufika pale utaweza kufika siku ya tarehe 28 kwa ajili ya kushuhudia show ya mtu mzima Diamond Platnumz.
Ndio. Ndio. Sisi tutafunga safari kutoka huko Dar es Salaam hadi Mwanza kwa ajili ya kumsogeza mtazamaji wetu na kile ambacho kinaendelea mzee.
Yeah, tutafunga safari na hope kwamba tutakuwa live kutokea pale The Cask Grill ambapo mtu mzima Diamond Platnumz atakuwa akifanya show yake.
Ndio.
Lakini pia tulitegemea tarehe 29 tuweze kuwepo pale uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kusogezea mataarifa yote ambayo yanaweza kupatikana siku hiyo.
Ndio. Turudi tena Dar es Salaam.
Kama ambavyo tunajua Harmonize alikuwa ameshaahidi itakuwa ni one man army kwamba angeweza kujaza ule uwanja akiwa peke yake.
Lakini kujaza yeye mwenyewe uwanja wa Uhuru, na anasema ni ndoto ya vijana wengi most especially ambao wanafanya game ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah. Ndio.
Asa kikubwa ameahirisha.
Mm.
Pengine kuahirisha kwake labda watu ameona kwamba kuna watu ambao wataihusishanisha ile ya kwake na ya Diamond, kwa sababu watu wengi wanadai kwamba Harmonize ameona kwamba Diamond Platnumz atajaza sana kule Mwanza siku ya tarehe 28 na itakuwepo ni Nyumi The Cask.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Tunajua The Cask sio uwanja, ni kama kiwanja tu cha watu kupali.
Yeah. Yeah, kabisa.
Atajaza sana na zile picha zitatembea sana.
Mm.
Na Harmonize pengine kwa sababu uwanja ni mkubwa anaweza akawa amepata namba ile ile ya Diamond, lakini watu lazima waonekane ni wachache kutokana kwamba uwanja ni mkubwa.
Yeah, kabisa.
Pengine wamesema labda Harmonize huenda kunayo fear fulani ambayo anayo, au kuna kitu ambacho anakiogopa kulinganisha na watu kucompare hivi vitu viwili, kama ambavyo Diamond Platnumz aliogopa kuiita 4 album akiwa anahisi kwamba wataicompare na High School pamoja na The Only One King.
Mm. Yeah, hiyo nayo pia ni sababu ambayo mashabiki zaidi wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hicho.
Ndio.
Wengi wamesema kwamba ni hofu pia iko. Lakini kwa mtazamo wangu sidhani kama ni hofu. Mimi nimechukulia kwa mtazamo tofauti. Lakini pia ukijaribu kupitia katika posti ambayo Majizo ameweza kuiweka, ni kwamba wanahitaji kufanya kitu kikubwa na maandalizi zaidi ndo yamefanya iwe hivyo.
Ndio, ndio.
Lakini kitu kingine kikubwa nimeweza kusogezea kwamba huenda ikawa ni ile surprise ambayo inasubiriwa.
Ndio.
Kwa hiyo wapo katika maandalizi ya kuandaa video kwa ajili ya kuja kuwafanyia watu surprise.
Ndio.
Lakini amini nakwambia kwamba siku ya tarehe 2 ambayo ndio siku ambayo Harmonize ameweza kusema atafanya ile show yake, tutegemee mambo makubwa na tutegemee kitu kikubwa zaidi, na kama ambavyo aliweza kuahidi atajaza, basi Nyomi litakuwa pale.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa. Hatuna maneno mengi, mimi ni Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Na sign out.